Cha Wiper kimefika mahakamani na kuitaka tume ya IEBC kuweka jina la Mutula Kilonzo Junior katika karatasi za kupigia kura katika uchaguzi wa Makueni. Awali karatasi za kupigia kura zilipotolewa jina la Junior halikuwepo. Wakati huo jopo la utatuzi la IEBC limetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na mbunge wa zamani Agnes Ndetei inayomtaka Mutula Kilonzo Junior asishiriki kwenye uchaguzi mdogo wa hapo siku ya Ijumaa.
Siku mbili tu kabla uchaguzi mdogo wa Makueni, muungano wa CORD uliendeleza kampeni zake katika miji ya Kavuthu na Sultan, wakimpigia debe mgombea wao Mutula Kilonzo Junior ambaye ni mmoja kati ya wanaowania wadhifa huo wa useneta.
Mtu akiwa kura anaomba na watu wanakataa, hata koti itamsaidia.
Ukiingia kwa nyumba fulani, umeolewa kwa nyumba fulani, mambo ikiharibika kidogo, haukimbii kwa nyumba ya mtu mwingine, si ndio?
Makueni zinaitishwa hapa. Kura za Makueni haziitishwi kotini. Watoke kotini, wakuje hapa, wajitambulishe mchana mchana mchana, waseme ni nini nia zao za kusimamisha watu wakisimama kura.
Hata kule Taita wamesema kama hamwezi kazi tuje tuifanye Ijumaa.
Lakini ule utesi kuwa jina la Junior halikuchapishwa katika karatasi za kupigia kura. Wanacode sasa wamekwenda mahakamani kuishurutisha IEBC kuchapisha jina la Junior. Ni utesi ambao afisa mkuu mtendaji anasema tume hiyo inalishughulikia.
I can say that Mutula Kilonzo Junior's name will be on the ballot. And it will be distinct. There will be no separation. You will see it the way it would have been.
Na huenda Junior pia amepata kupigwa jeki katika kinyang'anyiro hiki, kwani kile kizuizi cha mwisho cha ile kesi iliyowasilishwa kwa jopo la utatuzi dhidi ya kumruhusu kuwania useneta wa Makueni imetupiliwa mbali, jopo la utatuzi likisema halina uwezo wa kushughulikia malalamishi hayo yaliyowasilishwa na Agnes Ndetei.
We merely acted in compliance with the High Court order in that petition. The upshot of my ruling is that the complaint is hereby dismissed with no order as to cost.
Uchaguzi huu mdogo utafanyika kama ilivyopangwa siku ya Ijumaa. Wagombeaji wengine ni John Harun Mau wa PIK, Philip Kaloki wa NAK na Jane Kitundu wa LPK. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.